Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Uchebe aliyekuwa mume wa Shilole pamoja na Amber Lulu na dada mmoja ambaye afahamika kwa jina la Masha Love. Kiukweli katika mitandao huko pamechefuka. Sasa Uchebe bwana amesutwa. Umewahi kuona mwanaume anasutwa na wanawake? Sasa Uchebe bwana amepata msuto mzito. Kuna voice note ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimhusisha Amber Lulu akiwa anazungumza na yule dada anafahamika kwa jina la Masha Love, kama umemwona na maziwa fulani makubwa hivi, anapenda kuhang na Gigi. Walikuwa wakimsuta Uchebe. Ni sauti ambazo zimetrend sana katika mitandao, nikasema si mbaya niweze kukuletea story hiyo uweze kufahamu kinachoendelea, uweze kuzisikiliza na unaweza kutupa mtazamo wako pia. Kwa nini imefikia hatua hiyo? Siku ya jana bwana Amba alitukanwa sana na akina Masha, wanasema kwamba Amba ni mwathirika wa ukimwi. Kwa mujibu wao walivyokuwa wanasema kwamba Amba ni mwathirika wa ukimwi, sijui anamtaka Uchebe, yani ni mwanamke fulani ambaye hajiheshimu, anapenda wanaume za watu, sijui nini. Kwa hiyo ile story ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo kumbe Amber Lulu pia ilimfikia na ikamkwaza. Kwa hiyo wameweza kupigiana simu na kuweza kusutana. Kumbe bwana kipindi wapigiana simu kuna mmoja wao alikuwa yuko na rekodi. Sasa sijui ni Amba, sijui ni Masha, hatimaye ile sauti ikaweza kuvuja katika mitandao na mambo yamekuwa mengi sana. Tusikilize kile ambacho kwa kinaongelewa, msuto wa Uchebe, and then tuje tupige story vizuri kuhusiana na tukio hili.
Halo?
Hello.
Masha. Kwa nini unanitukana?
Nimekutukana?
Kwa nini unaenda live unaongea vile sijui kwenye mimi na wewe tuna ugomvi?
Hebu subiri nakupigia. Amba.
Eh.
Ila nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Mimi sina ugomvi na wewe, na kama hata kuna watu nimehusika, nisikilize kwa umakini tu, sitaki matatizo na kama hivyo naweza nikajikota hata ndio nikaweka wajita yangu.
Eh. Eh. Eh.
Jana Uchebe kaja nyumbani hapa, mimi nikamwambia Uchebe unatoka na Amba.
Mhm.
Akaniambiaje Masha, mimi sitoki na Amba. Mimi tunachokifanya tunafanya kama kiki, mbona Amba huyu hapa? Na chati naye akanionyesha mkojemo, akaniambia Masha, wewe unamwambia Uchebe kwamba tutaenda nao hivyo hivyo wanavyotaka.
Mm.
Sio kweli, achana nao. Hujamjibu hivyo nani Uchebe? Uchebe akaniambiaje Masha, kwa sababu
Ikawaje yale matusi Insta, ikawaje sijui ukimwi sijui nini, sikuzalilishana huko. Si issue ni nyingine hiyo.
subiri, ngojea, tulia, tunaenda kote.
Ehe.
Mimi jana hapa wakaja kina Uchebe, wakaja na pombe, tukawa tunakunywa, tukaingia live, tukawa tunacheza, tunacheza ndio mwisho wa siku tukawa tunaongea hivyo. Mimi nikasema basi na mimi ngoja niingilie.
Mhm.
Mimi na yeye kaniambia unatoa nyimbo.
Mhm.
Mimi nimeingilia na muda ule nilipokuwa nakuambia siku kuna sehemu nilikuwepo.
Mimi natoa nyimbo gani? Ipi? Conversion zote ninazo. Yaani kila kitu ninacho. Nimeona Uchebe ile.
Kama ambavyo umewasikiliza hapo Amba alivyokuwa amempigia simu Masha na kumuuliza namna ambavyo alikuwa akimdhalilisha katika mitandao, kusema kwamba ana ukimwi anafanya nini. Ile video ipo, ningekuwekea, lakini ni video fulani ambayo haina mazingira mazuri, ni video ambayo haipo katika hali nzuri ambayo naweza nikakuwekea hapa ukaiona, kwa hiyo sitoweza kuiweka, lakini video ambayo ilikuwa ikitrend sana katika mitandao, kina Masha wako live bwana. Masha anasema walikuwa wamepiga tungi, wako live, walivyokuwa live wakaanza kama kumsema Amba, yani wewe Amber Lulu, wewe mwache Uchebe wetu, kwa sababu story ambazo zilikuwepo katika mitandao kwamba Uchebe baada ya kuachwa na Shishi, sasa hivi Uchebe anamdate Amber Lulu, ndio story ambazo zilikuwepo katika mitandao kwamba Uchebe sasa hivi mwanamke wake ni Amba, sijui ni watu wanasema Amba naicha wote, yani Uchebe kuachwa tu na nani na Shilole, mmeshamuona dhahabu, kila mtu anamtaka. Kwa hiyo stories zikawa nyingi sana hadi wao wakawa wameenda Insta live wakaanza kumsema Amba amwache Uchebe, sijui aliparamia kwa anti kuhusiana na Kusa, Kusa akampiga chini, sijui nini, ameona haitoshi, sasa hivi ameenda kwa Uchebe wao. Sasa sijui Uchebe ni wa Masha, Uchebe ni wa nani, haifahamiki. Lakini sisi ambacho tunafahamu kwamba Uchebe kwa sasa hivi yuko single kwa mujibu wake, kwa sababu ameshachana na Shishi, hana mahusiano mengine kwa sasa. Lakini stories zinakuja kwamba Uchebe ana date na Amber Lulu. Sasa Amber Lulu yeye anasema ni uongo, na kama kwa mujibu wa hizo sauti ulivyosikia mazungumzo yao walivyokuwa wakiongea kwamba kumbe Uchebe yeye akamwambia kwamba yeye na Amba wanatoa wimbo. Uchebe akaenda kwa kina Masha wakaenda kulewa kwa mujibu wa Masha. Watu wanasema Uchebe huyu aliyekuwa anajifanya ameshika dini mpaka alikuwa anamzuia Shishi kunywa pombe, leo Uchebe huyu tena ndo amefikia hatua ya kuweza kunywa pombe na kina Masha, mbona kama inakuwa haipendezi. Kwa mujibu wa Masha anasema Uchebe jana alienda kwao, wakawa wameingia Insta live wakaenda kunywa pombe. Wengine wanajiuliza Uchebe kwenye vyumba vya wanawake unafata nini? Wewe basi ulikuwa unajiheshimu. Kumbe Shishi pia alikuwa na nguvu kubwa kwa Uchebe, alikuwa anamfanya Uchebe anaweza kuheshimika. Shishi aliwahi kusema kwamba yeye ameamua kuachana na Uchebe kutokana na kipigo alichokuwa akipewa, lakini kuna mengi sana ambayo tutaweza kuyafahamu kwa Uchebe baada ya kuachana na Shishi. Sasa sijui ndo haya ambayo tumeanza kuyaona kwenye vyumba vya wanawake, kwa mujibu wa Masha Love wanasema walikuwa naye. Uchebe unaenda kufanya nini Uchebe jamani? Yaani Uchebe toka ameachana na Shishi hivi mmeshamuona kwenye mitandao, yaani amenoga, amekuwa mtu fulani Yani amependeza. Sio kule kupendeza basi anashinda gym na kuambia anatanua mikono anafanya nini, basi ndo imekuwa hatari. Kwa hiyo hadi kuanza kugombaniwa. Jamani, Uchebe wa kugombaniwa. Mambo ni mazito kweli kweli. Mimi nimeona hizo voice note nikasema mimi nipate peke yangu, lakini mdau wetu YouTube inabidi naye aweze kujua kinachoendelea katika mitandao kwamba Uchebe amewekwa mtukati. Story ni kwamba Amber Lulu alikuwa akimdate Uchebe, kina Masha wameanza kumchamba. Kwa hiyo Amber amechukia kuambiwa ni mwathirika, wamempima wapi? Na unajua huwezi kutoka tu hadharani unasema eti fulani ni mwathirika wa ukimwi. Umempima? Kisheria haipendezi, hata kibinadamu tu. Na ninavyosikia kwamba wamepelekana polisi. Kwa hiyo tunasubiri tuone kitakachotokea ni kitu gani. Kubwa zaidi ni wewe kuendelea kukaa na YouTube channel yetu, tutazidi kufahamisha mengi ambayo yataendelea kutokea katika mitandao na sehemu tofauti tofauti. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.